Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Ndugu yangu, twende sambamba tena kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika kipindi chetu pendwa kutoka Jamaatul Khairi TV Online. Ni sehemu ambayo inakupa darasa na masomo mengi kabisa na mawaidha na darasa ambazo zenye uhakika za kiilmu, sio darasa za kimbugira mbugira, yani sio darasa za kubahatisha bahatisha, bali ni darasa ambazo zilizokwenda shule, ambazo hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani na familia yako unaona kabisa kwamba nini unapata na nini unajifunza kutoka katika kituo chako bora cha Jamaatul Khairi TV Online. Kumbuka hii ni Jamaatul Khairi Dua Center, ndani yake ndiyo unapata Jamaatul Khairi TV Online. Hii ni mwongozo mkubwa kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa na mwenyewe rais wa Jamaatul Khairi Dua Center Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya.
Sallallahu wabarik wasallam.
Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu. Sheikh Yusuf wa Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, hali salama.
Naam.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika wakati huu mgumu sana wa balaa la virusi vya korona.
Naam, tayyib.
Hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake, ikiwa kama virusi hivi ni adhabu inayotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondolee, atusameh madhambi yetu na makosa yetu ambayo tumeyafanya.
Naam.
Lakini kadhalika kama itakuwa ni maradhi tu ambayo yatokanayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujaalie tuipate dawa itakayotibu na kumaliza kabisa matatizo ya korona kwa hurma na utukufu wa Allah, ili dunia nzima irejee katika hali yake ya kawaida biidhnihi subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Naam. Allahumma amin. Naam.
Amin ya Rabb.
Huyo ndiyo Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya akituombea dua ulimwengu mzima, Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hili kubwa la ugonjwa huu wa corona. Ndugu yangu mtazamaji, leo tunaendelea tena katika sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ambayo inayosema je, Freemason na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Freemason, kama huwezi hujajua mpenzi mtazamaji, Freemason ni chama cha shetani. Allah tabaraka wa taala chama chake ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Sasa swali la msingi ni kwamba ikiwa watu wanafanya ushirikina, watu wanamtii shetani, watu wanaabudia mizimu, watu wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa namna nyingi, watu wapo katika chama kinachoitwa Freemason. Na chama hiki inasemekana na ndiyo inaonekana na ndiyo ipo hivyo, wana uwezo mkubwa wa kuweza kumuinua mwanadamu, wana uwezo mkubwa Freemason kumsafisha mwanadamu nyota yake, yani ikawa nyota yenye kung'aa. Kwa lugha nyepesi tunasema inamfanya mwanadamu kuwa superstar. Unawaka, yani superstar ni nyota inayowaka zaidi ya nyota nyingine duniani. Na hawa ndio wanaofanya kazi kubwa kusema wanamuinua mwanadamu kuwa tajiri duniani. Swali la msingi, je, ikiwa Freemason, ikiwa shetani Freemason ana uwezo mkubwa wa kuweza kumfanya mwanadamu akawa superstar, akawa mwanadamu tajiri, tena kwa masharti magumu, masharti angamizi, masharti ambayo yanayemuudhi Allah tabaraka wa taala, na hata yule anayepewa masharti basi tu kwa sababu hana namna, ndo kashaingia kwa shetani, ndio anajikongoja, lakini masharti ambayo hayafai. Yapo masharti ambayo mtu unaambiwa umzini mama yako mzazi ndio upate utajiri huo. Mwingine unaambiwa kwamba umtoe mwanao kipenzi unayempenda, umuue tena kifo kibaya kabisa, na upeleke baadhi ya vitu ili mradi ukapate utajiri. Bado tupo na wewe Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Ikiwa shetani katika njia hizi ana uwezo wa kumtajirisha mwanadamu akawa tajiri, vipi Allah tabaraka wa taala?
Hapa ndio kwenye swali la msingi tulipoishia katika sehemu ya pili, na kualika wewe mtazamaji wangu wa chaneli yetu bora kabisa pendwa ya kiilmu, ilmu ya uhakika kutoka kwa Sheikh Yusuf wa Diwani, chaneli ya Jamaatul Khairi TV Online. Usikose kusubscribe chaneli yetu hii ili upate mengi na makubwa yanayohusiana na afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Sheikh Yusuf wa Diwani, Freemason wana uwezo kumtajirisha mwanadamu, anakuwa tajiri, mwanadamu anakuwa vipi? Allah tabaraka wa taala. Tukafika katika sehemu ulituambia Freemason wana saini zao, kuna 6 6 6, ukasema fanaudhu billahi minashaitani rajim. Kwake Allah tabaraka wa taala ziko 7 7 7. Hizi 7 7, Sheikh Yusuf Diwani, hapa ndipo sasa tuone kati ya shetani na Mwenyezi Mungu nani mwenye uwezo wa kumtajirisha mwanadamu kuwa katika hali ya mustawa sahihi.
Allahu akbar.
Karibu Sheikh Yusuf Diwani.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea wasfu wake ndani ya Qur'an pale aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka al-akhi Sheikh Yusuf na Makate umeniuliza swali hili.
Naam.
Swali si jepesi, ni swali gumu sana sana sana, na naamini ndugu zangu watazamaji wa channel yetu ya Jamaatul Khair Online TV wana hamu kubwa kabisa ya kujua najibu vipi swali hili, lakini kadhalika wana hamu kubwa ya kujua namna gani wanasaini katika saini zake Allah subhanahu wa ta'ala katika suala zima la kufikia mafanikio ya duniani, kwa maana kupata utajiri, kupata usuperstar, kuwa mtu ni mwanasiasa mkubwa anayekubalika na kusikika duniani, kuwa ni mtu ambaye anayetajika sana duniani.
Naam. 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 Naam.
Je, huku kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini kinachofanyika?
Naam. Naam, tayyib.
Hili ndio swali nahisi ambalo ndugu yangu Sheikh Yusuf na Makato umeniuliza, lakini kwa niaba ya watazamaji ambao bila shaka wanataka kupata ilmu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, mimi niseme kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa chama cha mashaitani Freemason inaweza ikawafanya wanadamu wakafanikiwa katika mambo yao kwa masharti mabaya yenye kuweza kuondosha ubinadamu wao, yenye kuweza kuondosha imani iliyothabiti kwa Mola wao, na wakajikuta ni watu ambao wanaofanikiwa, ili shetani aweze kuwavuta hawa wanadamu na wajikute wanamkufuru Mwenyezi Mungu, wajikute wanaingia katika shirki, na mwisho wa siku wawe dhalili na dhaifu, na waingie pamoja na shetani katika moto mkali wa Jahannam. Kwa mazingira kama haya sasa, je, namna gani basi anaweza kufanya mwanadamu kupita katika njia sahihi za Allah subhanahu wa ta'ala ili kujipatia haya mafanikio ambayo hayana madhara, ambayo hayana matatizo, ambayo yana radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala?
Naam. Watano. Naam.
Na ukasema katika jambo ambalo nanukuu ili niweze kujibu sasa swali ambalo umeniuliza ya kwamba Freemason namna ilivyo, wao wanasaini katika vyama vyao vya kishetani kwa namba 666.
Naam. Naam.
Hii ndiyo saini yao, wanasaini Huko. Je, huku kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo tutahitaji Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujali utajiri, atupe mafanikio, atufanye kuwa ni wanasiasa wakubwa duniani pale tunapotaka hilo, atufanye kuwa ni masuperstar wakubwa pale tunapotaka hilo. Je, huku kwa Allah tunasaini katika namba ngapi? Hili ndio swali ambalo naamini wanaofuatilia darsa zetu wana hamu kubwa ya kuweza kulifahamu hilo, nami nitalijulisha hili kwa taratibu maalum, kwa maarifa maalum na kwa ilmu maalum. Na wewe twende sambamba ndugu yangu, utapata makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib, naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tulisema hapo mwanzo ya kwamba dunia nzima imemilikiwa na matajiri wakubwa sana sana sana. Ni matajiri wanne ambao hawa walimiliki dunia min mashariqiha ila magharibiha au min mashriqiha ila maghribiha, kuanzia mwanzoni mwa dunia, kuanzia mashariki mwa dunia mpaka magharibi mwa dunia. Ni matajiri wanne pekee ndiyo ambayo wamemiliki dunia mpaka sasa katika mazingira kama hayo. Hajawahi kupatikana mwingine ambaye aliyopita historia yao katika kuimiliki dunia na kuwa na mali iliyokuwa nyingi zaidi mpaka leo hii hakuna ambaye ameripotiwa kufikia au kukaribia utajiri wa hawa matajiri wanne.
Naam.
Matajiri hao wawili ni makafiri na wawili ni wauminio, kwa maana Waislamu ambao waliopita katika silsila ambayo nataka niende nikakueleze ewe ndugu yangu mtazamaji, alafu nawe utaona muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala katika namba 777 ambayo ndio namba yenye mafanikio ya hali ya aina yake biidhnillah.
Naam. Hapa Sheikh Yusuf Diwani kwenye hii namba 7, maana yake ndipo kwenye utajiri wa kudumu, utajiri yani mwepesi ambao hauna tabu sana kusema masharti magumu, hapana, hauna naam.
Sahih. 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 ambao hauna udhalili baada yake, yani una radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabaraka wa taala. Maana yake kwamba funguo zake zile za ule utajiri zipo kwenye hizi 7 7 inshallah.
Naam. Sahih. Namba 777. Hapa ndio tunapata ufunguo wa kuweza kuingia katika hazina yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa masharti yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah.
Naam. Tayib.
Kwa tunaposema wawili ni wauminio, wa kwanza kabisa katika hao wawili ni Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam.
Salatu wassalam. Naam.
Sayyiduna Suleiman ibn Daud, nitaanza kwanza kwake huyu, alafu kisha nitakuja kumtazama Qarun. Qarun ambaye pia alipita njia za kifreemason akapata mali. Sasa naanza kwanza na Sayyiduna Suleiman ambaye yeye amepita njia sahihi zile za Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa mali ambayo bila shaka kapita katika mfumo wa namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
7.
Alafu tutakuja kuona Qarun namna alivyopita katika mfumo wa namba. Hapo watu mtapata makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapo Sheikh Yusuf Diwani ndo tunaingia sasa kutafuta utajiri sasa.
Sahih, biidhnillah, wenye radhi na ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa taratibu za maarifa yatokanayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala yaliyosheheni katika mfumo wa namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Sayyiduna Sulaiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu wa bariki wasallama, mtume anasema khuyira Sulaiman ibn Daud alayhi salatu wassalam baina alilmi walmali walmulki fakhtara alilma fa'utiya almalu walmulku.
Allahu akbar.
Anasema bwana mtume Muhammadin alipewa khiyari Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam, alipewa khiyari ya kuchagua baina alilmi, baina ya ilmu, lakini kadhalika walmalu, Na baina ya mali, wal mulku, na baina ya ufalme. Sayyidina Suleiman alipewa khiari, unachagua nini kati ya vitu hivi vitatu? Nataka twende vizuri hapa ndugu yangu Sheikh Yusuf na Makate pamoja na wafuatiliaji wazuri wa darsa zetu, mtapata kitu ambacho bila shaka naamini katika darsa ya leo kila mmoja atasema subhanallah, kumbe hazina tunayo ndani ya Qur'an, lakini cha ajabu hatujui ufunguo gani wa kuweza kufungua na kufikia katika hazina hizo.
Naam. Hazina zile. Tunasema ya salam.
Biidhnillah. Allahu akbar.
Naam.
Kwa mazingira kama hayo, sasa Sayyiduna Suleiman alipopewa khiari ya kuchagua kimoja kati ya vitu hivyo vitatu, fakhtara alilma, akachagua ilmu.
Vitatu, naam.
Sasa kwa ajili ya ilmu ambayo aliyochagua, fautiya almalu walmulku, basi Sayyiduna Suleiman akapewa mali pamoja na ufalme kutokana na ile ilmu aliyoichagua. Nyinyi mnajua ndugu yangu ni ilmu gani aliyoichagua Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam? Moja katika ilmu ambazo alizochagua Sayyiduna Suleiman alifundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani sab'atu ahrufi, harfi saba.
Saba.
Sayyiduna Suleiman bin Daud alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala siri ya hurufu saba. Siri ya hurufi saba.
Naam.
Hii namba saba ndiyo namba ambayo yenye hazina ya mafanikio, yenye hazina ya mali ya hali ya aina yake. Sayyiduna Suleiman anapewa ilmu ya harufi saba. Tena cha ajabu, harfu hizo saba alizopewa Sayyiduna Suleiman bin Daudi, ukizitafuta katika Sab'ul Mathani hurufu hizo hautazipata, hautazipata.
Subhanallah.
Siri ya hurufu hizo ni harfi gani ambazo na zilikuja hurufu hizo katika mfumo wa lugha inayoitwa Sarayani, lugha ya Kisarayani.
Lugha ya Kisarayani.
Lugha hiyo ya Kisarayani, ukitazama hurufu hizo zimeandikwa katika hali ifuatayo. Harfi ya kwanza ni harful fa, kwa maana fe.
Fei, naam.
Fe. Harfu fa, hii fe hii katika lugha ya Kisarayani imeandikwa katika aina mfano wa nyota yenye pembe tano. Mfano wa nyota yenye pembe tano. Mfano wa nyota yenye pembe tano.
Tano.
Kilugha ya Kisarayani hii alama hii maana yake ni harful fai, maana yake ni harfu ya fe. Ndio tunaanza sasa kuona namna gani hii namba saba na vipi unaweza kusaini katika namba saba baada ya kujipima na kuona kwamba nafsi yako inaweza kuhimili ukubwa wa utajiri. Na insha Allah ukipita katika njia hizi, masharti yake ni mepesi, masharti yake ni nafuu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kupitia kazi hiyo hiyo unayoifanya. Allah ataitia baraka ghafla, na insha Allah utaona namna unavyopanda kutoka katika hali duni kwenda katika hali bora biidhnillah. Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, nafikiri unakumbuka tulipokuwa katika Khalij kule, katika falme za Kiarabu.
Allahumma amin. Naam mwalimu. Naam. Naam, tayyib.
Unakumbuka vizuri sana tulipofikiwa na yule bwana mkubwa, naye akatueleza ya kwamba mambo yake ni magumu sana, na akasema anataraji na kutamani kwamba tuweze kumfanyia jambo biidhnillah, Allah amfanyie wepesi katika shughuli zake, ambapo mambo yake yalikuwa magumu sana.
Sana. Naam. Tayyib.
Wewe unakumbuka katika jambo lile, na inshallah na namna tulivyofanya utaratibu wa namba saba na makubwa yaliyotokea.
Khas. Sana. Saba, naam.
Unakumbuka, sihitaji kusimulia sana katika mambo kama hayo biidhnillah.
Hatari. Mpenzi mtazamaji, huo ni Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Hii namba 7 jinsi ilivyofanya kazi huko kubwa. Wewe angalia kawaida yake Sheikh Yusuf Mshindo Diwani anapokuwa anakufundisha hivi, sio usikilize tu, anataka ukafanye. Yani ufanye wewe alafu uone.
Sahihi.
Acha maneno ya kuambiwa. Kuna watu wanakufundisha maneno, wanakuambia mambo kwa kukwambia tu kwamba hakwambii kafanye. Sisi tunakufundisha ukafanye, kisha baada ya Kufanya utaleta mrejesho wewe mwenyewe na utajua kwamba nini ambacho tunachomaanisha kwako wewe na familia yako. Tuendelee Sheikh Yusuf wa Diwani.
Allahu akbar.
Naam.
Sasa hii harfu alfa imeandikwa kama unavyoona nyota yenye pembe tano.
Tano. Naam.
Maana yake hii ni faa katika lugha ya Kisara yani. Andika vizuri hapo, nataka twende uone namna gani una sign kupata utajiri na mafanikio makubwa hapa duniani kupitia namba 7.
Naam. Naam.
Allah anamfundisha Sayyiduna Suleiman sab'atu ahrufi, harfi saba ambazo ndani ya hurufi hizo saba kuna hazina na ufunguo wa kuweza kufungua na kuingia ndani ya hazina hizo, jambo ambalo fuatilia sana darsa zetu utabaini makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar wa ta'ala. Naam.
Lakini harfu ya pili ni harfu jim. Jim ndio harfu ya pili. Harfu hii ya pili katika lugha ya Kisarayani, katika alama zake inavyoandikwa harfu hii ni kama unavyoona, yani unaandika moja moja, alafu unakata moja moja, inakuwa kama unavyoiona reli vile, kama unavyoiona reli katika simu yako uliokuwa nayo ya mkononi. Ukiandika kalaba, kama unataka kuongeza salio au kutoa kiasi cha fedha, kuna maandishi unaandika nyota, alafu unaandika kile unachotaka, mwishoni kuna ile alama inaitwa alama ya reli, ndivyo tunasema hashi hiyo.
Naam. Alama ya reli. Tunasema hash. Naam.
Sasa ile alama ile ndiyo kitaalamu katika ilmu maalumu kabisa biidhnillah, ambayo Mwenyezi Mungu anamfundisha Sayyiduna Suleiman ili aje kumiliki utajiri na mali nyingi. Allah alimfundisha hiyo ambayo katika lugha ya Kisarayani inaandikwa katika utaratibu wa hali ya aina hiyo, na hii kitaalamu inaitwa harful jim, ndiyo harfu jim yenyewe.
Sheikh Yusuf wa Diwani, kumbe hata kwenye simu yetu tunasema hashi si ile, kumbe namba ile.
Sasa ili utoe fedha inatakiwa ufanyeje Sheikh?
Ndio maana
Au uweke fedha inatakiwa ufanyeje?
Sheikh, nisimkatishe uondo mpenzi mtazamaji. Sheikh, endelea.
Sahihi kabisa.
Allahu Akbar. Naam.
Lakini harfu ya tatu katika hurufi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam ni harfu ambayo inayoitwa shini.
Naam.
Shini yani ni harfu ambayo katika lugha ya Kisarayani utakuta imeandikwa kama alama ya mimu, yani kama alama ya mimu.
Ya mim.
Kitaalamu katika lugha ya Kisarayani hii inasomeka kama shini katika lugha ya Kiarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kisa. Oh. Wa ta'ala. Naam, naam.
Hii ni harfu ya tatu katika hurufu saba zenye siri ya ajabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ili kadhalika aweze kuweza kuingia katika hazina itakayomfanya kuwa mfalme mtawala, lakini kadhalika kumfanya kuwa tajiri mkubwa, jambo ambalo mimi na wewe tunakwenda sambamba kupa siri ya namba 7 ili kadhalika uachane na masala ya Freemason na tuweze kuingia katika taratibu ambazo zina radhi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na utajiri uliokuwa mkubwa, mafanikio yaliokuwa makubwa, kheri iliyokuwa nyingi, na tutengeneze akhera zetu kutokana na mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutupa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Naam.
Kwa hiyo harfu ya tatu tumesema ni shin.
Ni shin.
Shin ambayo ukiitazama katika lugha ya Kisarayani imeandikwa kama mimu.
Mim.
Yaani wewe kwa unaweza kusema hii mimu, lakini kumbe Kisarayani ni shini hiyo.
Ni mim. Ni shin ile.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Najua kuna watu sasa wanakaa vizuri wanasema mashallah, hapa ndipo pale ambapo tunapopataraji na kupatamani biidhnillah.
Mimi wa kwanza shekhe hapa mpaka ninajuta kwa nini sikuwa na kalamu leo.
Naam.
Naam.
Lakini kadhalika harfu ya nne ni harfu inayosomeka kama the, yani the. Harfu ya nne ni harfu inasomeka kama the. Kitaalamu hii harfu ambayo inasomeka kama the, ukitazama katika alama za Kisarayani ni alifu alifu alifu, zinakuwa alifu alifu tatu, alafu juu unaweka kama mada inayoatamia juu ya zile alifu zote tatu, yani inakaa kama mada inayoatamia Zile alifu zote tatu.
Tatu. Alifu zote tatu. Naam. Tatu.
Katika lugha ya Kisarayani hii tunaita ni harfu thai, ndio hurufu ambazo anafundishwa Sayyiduna Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam, naye mwenyewe Allah, ili aje ameki utajiri na kuwa na ufalme na utawala mkubwa katika ardhi hii. Wallahi kuna mambo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka. Lau kama ndugu yangu utajua siri hizi na ukajipima, je, naweza kuhimili pale ambapo Allah anaponipa ufalme na utajiri mkubwa? Ukabaini naweza, basi inshallah hizi taratibu ambazo tunakwenda kukuelekeza ewe ndugu yangu, bila shaka utakwenda kuona mazuri makubwa na matamu, na lau kama utazifanya Allah atakujalia makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Kwa hiyo fe tumesema ni alifu, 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 alafu juu inakaa mada iliyoatamia juu ya alifu zote zile tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mada. Yani kuatamia, mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online, Sheikh Diwani, ili neno kuatamia yani kukumbatia.
Tia sahihi
Yani ile inakuwa ni ile mada ndefu ile inakumbatia zile alif tatu.
sahihi zile sahihi kabisa. Lakini harfu ya tano ni harfu dha, kwa maana dhwe. Dhwe ndio harfu ya tano katika hurufu ambazo Allah anamfundisha Sayyiduna Suleiman ili kupata ufunguo wa kuingia katika hazina yake Allah, na Allah akampa utajiri wa hali ya aina yake, ufalme na umiliki na kusikilizwa kwa katika watu biidhnillah subhana.
Tayeb.
Harfu dha kwa maana dhwe.
We, naam.
Katika taaluma ya Kisarayani harfu dha inasomeka kama alifu, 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 zinakuwa nne.
La, hapo inazidi moja alifu.
Alifu, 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 zinakuwa nne.
Alif. Naam.
Kitaalamu katika lugha ya Kisarayani tunaita harfu dha. Ni katika harfu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndizo anamfundisha Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam ili aweze kupata ufunguo wa kuingia katika hazina iliyokuwa bora. Lakini kadhalika harfu ya sita ni harfu al-kha. Harfu al-kha, harfu al-kha.
Khair.
Hii kha katika taaluma na alama za Kisarayani utaikuta imekaa kama vile he, lakini he yenye mkia ulioelekea juu. Ni he yenye mkia ulioelekea juu. Hii kitaalamu ndio kha. Katika masala ya Kisarayani inakuwa alama yake kama he yenye mkia ulioelekea juu, inakuwa ni hivyo. Sasa kimaarifa hii inaitwa ni harfu al-kha Kisarayani. Ni harfu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Sayyiduna Suleiman ili kuweza kupata ufunguo na hazina ya kuweza kuingia, ili kadhalika biidhnillah Allah ampe kile anachotaraji katika utajiri, ufalme na utawala kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na harfu ya saba ndio kwenye siri yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni harfu za, ze, harfu za, yani ile ze ndiyo harfu ambayo namba saba inayokwenda kutengeneza siri ya namba saba.
Naam.
Bila shaka biidhnillah, nayo ukiitazama katika alama za hurufu za lugha ya Sarayani utakuta yani imekaa kama vile yani kuna mkunjo, ule mkunjo unakunjwa mara mbili, alafu unatoka unakuwa na mkia mrefu.
Okay.
Yani mkunjo kule kwetu zamani kulikuwa kuna kitu wanatengeneza kinaitwa jelebi.
Jelebi.
Jelebi yani ni kama mfumo wa
Wanasema jelebi huku kwa kwetu Dar es Salaam tumezoea kusema sana kwamba kama tunasema kuna kashata, alafu kuna zile wanaita
aiwa. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema yani inavyokuwa kama jinsi unavyoona zile dawa za mbu za coil ya kukunja hivi, aiwa, ndio mkunjo wake unakuwa katika mazingira kama yale.
yako ile ya kukunja ule mkunjo wake.
Hii ni alama ambayo ya harfu namba 7 inaitwa za au harfu za katika taaluma ya hurufu za Asrayani. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, Hizi harufi saba ndiyo harufi pekee ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha Sayyiduna Sulaiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, ili aweze kupua na ufunguo maalum wa kuweza kuingia na kupata kile ambacho kinachohitajika katika mali, ufalme, utawala, kusikika, kueleweka, kufahamika biidhnillah, na mfano wa hayo kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa weka mstari hapa katika hili jambo, alafu liwekee kumbukumbu, kwa sababu kuna makubwa yanakuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi cha ajabu kinachoshangaza, harfi hizi saba ukizitazama katika Suratul Fatiha hauzikuti, hazipo kabisa.
Hakuna,
Allah amezifanya hivi maalum. Unajua kwa nini? Twende vizuri katika darsa iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ambapo hiyo Suratul Fatiha Sheikh Yusuf wa Diwani ndiyo inaenda kumpa mtu utajiri.
Sahihi.
Na ndani ya hiyo hiyo Suratul Fatiha hizo saba hizo hazipo.
Sahihi.
Hapo
Kwa nini zikawa hazipo? Maana yake Ingekuwa kila mmoja anaweza kuingia tu.
zimeondolewa?
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akazitoa maalum.
Na kanuni siku zote sehemu yote yenye hazina lazima ifungwe.
Lazima kuwe na zake.
Na hauwezi kuingia mpaka upewe idhini na password bwana, sasa ingia.
Sahihi kabisa.
Naam,
Ndivyo jinsi ambavyo ilivyo, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala tujalia kila la kheri. Sasa nataka nikupe siri kidogo biidhnillah, alafu endelea kufuatilia darsa zetu, utapata makubwa biidhnillah.
Allahumma amin. Insha Allah.
Mimi na wewe twende sambamba tuisome Suratul Fatiha.
Naam.
Uone sasa muujiza wa kwa nini Allah hizi hurufu saba hakuziweka, kwa sababu ili hii Suratul Fatiha ni hazina iliyolinda kila aina ya kinachoitwa mali, na hizi harfu saba ndizo dira zinazokuonyesha password gani itakayokusababisha ufunguo ulionao uweze kuingia na kupata kile kilicho ndani ya Suratul Fatiha. Kapewa Sayyiduna Suleiman bin Daud. Utakuja kuona maajabu makubwa pale tutapoanza kumsema bwana mkubwa ambaye si mwingine pia ni bwana mkubwa Dhul Qarnain.
Naam.
Naye ana hurufu zake zinakwenda sambamba na masala haya.
Subhanallah.
Biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusome pamoja, mimi pamoja na al-akh Sheikh Yusuf na Makate, nawe ndugu yangu unayetufuatilia vyema biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika channel yetu bora kabisa Jamaatul Khair TV Online.
Naam. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wewe umeelewa nini hapo?
Mimi umeniacha kabisa.
Subhanallah. Sasa hii ndio
Maana nilikuwa nasubiria zile saba nizione humo zile herufi.
Sasa nataka nikuonyeshe hizo herufi.
Nazionaje?
Tunasema wal Fatiha na suratul Fatiha tatalakhas fi kalimatiha almarkazia na'bud. Angalia ile neno, weka mstari katika neno hili.
Na'bud.
Yani hii suratul Fatiha inatoa muujiza na maajabu kupitia katika neno lake linalosomeka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Weka neno mstari neno na'bud. Nataka ndipo hapa katika ile neno na'bud utaziona zile hurufu namna zilivyokaa na utaona namna unavyoweza kupata ufunguo. Lakini haya mambo yanakwenda kidogo kidogo, hatuwezi tukaenda darsa zima kwa sababu tutamaliza masaa mengi sana na bado hatujafika pale ambapo tunapopataraji.
Naam.
Walidhalik, kwa sababu hiyo tunasema jaat kalimatu na'bud, limekuja neno na'budu baada 14 kalima, baada ya maneno 14 min bidayati surati al-Fatiha, kuanzia mwanzoni mwa suratul Fatiha.
Naam.
Yaani ukifika neno na'bud utakuta ni neno la 10 limekuja baada ya maneno 14.
Min bidayati surati al-Fatiha, kwa kuanzia mwanzoni mwa suratul Fatiha.
Naam.
Nini maana ya 14? Maana yake ni as-sab'a fi sab'a, maana yake ni saba jumlisha, yani ni saba mara mbili, yani saba fi ithnain, yani ni saba mara mbili.
Naam. Saba. Naam.
Saba mara mbili unapata 14. Saba mara mbili unapata 14.
Manake ni zinakuwa 7 2.
7 2. Lakini kadhalika vile vile utatazama neno naabud. Neno naabud limekuja wakati gani? Jaat kalimatu naabud, limekuja neno naabud vile vile, yani kabla 14 kalima, kabla ya maneno 14 min nihayati surati al-Fatiha, kuanzia mwishoni mwa suratul Fatiha. Tumeona ukianza mwanzo neno naabud limekuja baada ya maneno 14, na tukianzia mwishoni neno naabud limekuja baada ya maneno 14.
14.
Maana yake 7 mara 2, 7 mara 2. Katika hali za namna hiyo, twende sambamba ukaone panaingiaje sasa haya maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunasema as-sura hii suratul Fatiha innaha sab'ul mathan, bila shaka ni aya saba zisizokuwa na mfano, allati la tasihu salatu min duniha, aya ambazo haisihi sala ya mtu yoyote asali atakavyosali bila kuisoma suratul Fatiha.
Fatiha.
Adadu ayati sab'a, idadi ya aya zake ni saba.
Ni saba.
Wa kalimatul Islam, na neno linalosomeka al-Islam min sab'i ahrufi, limejitengeneza kutokana na hurufi saba. Neno al-Islam ni neno lilojitengeneza kutokana na hurufi saba.
Naam.
Wadukhulu ilaihi, na yoyote anayetaka kuingia katika Uislamu anaingia katika namba saba. Yoyote anayetaka kuingia katika Uislamu anaingia katika namba saba.
Saba. Naam.
Nini hiyo namba saba? Maneno yanayosomeka kama la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni maneno saba. Kwa hiyo anaingia Muislamu katika namba saba.
Saba. Naam.
Swali ni moja la msingi. Wewe ambaye unataka kusaini kwa Allah kupitia namba saba ili kumeki ile hazina iliyo ndani ya Suratul Fatiha, uwe kama jinsi ambavyo unavyotamani kuwa superstar, kama unavyotamani kuwa ni mtu mwenye mali nyingi, baada ya kuipima nafsi yako na kuona unaweza kuhimili katika hali za namna hiyo, nini cha kufanya? Taratibu zake zikoje? Hizi namba ambazo tumeziona kwa Sayyiduna Suleiman zinapatikanaje katika Suratul Fatiha? Usikose kutufuatilia katika darsa yetu inayofuatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tajalia kila la khair. Hakuna haja ya kuwa Freemason. Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kunatosha sana, na kuna utajiri na hazina kubwa mno kupita hata hizo hazina za hao wahuni wa Freemason biidhnillahil karim.
Naam. Allahu akbar. Naam. Huyo ndio Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Mpenzi mtazamaji, usikose sehemu ya nne, sehemu ya nne ya swala zima la Freemason na Allah tabaraka wa taala. Bila shaka Allah anashinda siku zote. Freemason ameumbwa na Allah, Allah ndo amemuumba na anamjua zaidi kuliko wewe unavyomjua Allah tabaraka wa taala. Vipi namna ya kufanya? Usisahau kusubscribe. Hapo ndio kwenye mpango mzima utampata Sheikh Yusuf Mshindo Diwani na darasa zake nyingi. Ana darasa nyingi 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 sana. Wewe ukiingia Jamaatul Khairi TV online, ukiandika darasa zozote za Sheikh Yusuf Diwani zinashuka pale. Wewe ukiwa unahitaji, una shida, una matatizo, una maradhi, chochote kile ambacho unaona kinakuudhi, kinakukera, unataka ufafanuzi, unataka ushauri, nasaha kutoka kwake Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, basi subscribe channel yetu. Namba ziko hapo zinazopita hapo chini unazoziona ni namba zake shekhe. Wapi tunapatikana, maelezo yote Jamaatul Khairi TV Online ndio mpango mzima. Jamaatul Khairi TV Online Ndiyo habari ya mjini. Usikose sehemu ya 4, na kusisitiza usikose sehemu ya 4. Hapa kumbuka tumeishia kwenye zile siri za 7 7 7. Hii 7 tumeanza ndo kwanza katika zile 7 7 7. Navyomfahamu Sheikh Yusuf Diwan ndio kwanza tumeanza 7 1. Unajua 7 zingine zina nini? Fanya subira inshallah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, ukisubscribe utayapata haya, basi utajua mwendelezo wake unakuwaje. Wala uchelewi, hivi punde tu au chelewi utapata makubwa inshallah. Lakini kikubwa anachokusisitiza, kumbuka katika ulimwengu huu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Jamaatul Khairi ndio kisima cha ilmu ya dini ya Kiislamu na elimu ya matibabu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.